Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka ya Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa kuelekea katika msimu mpya kwa sababu ya kile ambacho kocha Fadlu Davids ameweza ukisema kwamba Simba watakwenda kusajili wachezaji wenye quality, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora kuelekea katika msimu ujao. Sasa Simba kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids wakaamua kuingia sokoni kwa ajili ya kusaka wachezaji moja kwa moja ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Miongoni mwa eneo ambalo Simba wameweza kulibomoa kwa ukubwa mkubwa ni katika eneo la kiungo, ambapo tunashuhudia Simba wameweza kumtema mchezaji anayofahamika kwa jina la Omar Omar, bila kusahau Simba katika eneo la kiungo wameweza kuachana na Debora Fernandes Mavambo, bila kusahau klabu ya soka Simba katika eneo la kiungo wameweza kuachana na Fabrice Luamba Ngoma, bila kusahau katika eneo la kiungo klabu ya soka Simba wameachana na Augustine Okejepha. Hawa ni viungo ambao wanacheza katika eneo la namba 6 na namba 8. Kwa hiyo Simba wamewaacha wachezaji watatu wa kigeni, yani Debora Fernandes Mavambo, Augustine Okejepha na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Simba wakaingia chimbo kwa ajili ya kusaka wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kurithi hizo nafasi ambazo kwa upande mwingine zimeweza kuwa open. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili mpaka sasa ni Alassane Maodo Kante. Huyu ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya CS Bizertin ya Tunisia, lakini huyu ni kiungo kutokea nchini Senegali. Sasa mara baada ya Simba kukamilisha dili hilo, kwa sasa wapo katika hatua nzuri za kumsajili kiungo anaofahamika kwa jina la RODRIGUE KOSSI, ambapo mchezaji huyu ni mchezaji ambaye alipendekezwa na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba mtaalam Fadlu Davids. Kwa nini RODRIGUE KOSSI? RODRIGUE KOSSI ni mchezaji mwenye umri wa miaka 25 kwa sababu alizaliwa tarehe 31 Disemba 1999. Mchezaji huyu ni raia wa Benin, lakini uwezo wake umeweza kumfanya kutoka nje ya mipaka la taifa la Benin na kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi yao. Vile vile amekuwa akicheza katika timu ya taifa ya Benin kuanzia mwaka 2019. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. RODRIGUE KOSSI, tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo namba 6, ana uwezo wa kucheza katika eneo la kiungo namba 8. Ni mtulivu, hana papara anapokuwa uwanjani na anakaba kweli kweli na anapiga pasi kwa usahihi. Ni mchezaji ambaye tunaweza kusema kwamba amekamilika kwa sababu ni mnyumbulifu kweli kweli. Fahamu makuzi yake ya soka, anaweza kucheza katika klabu ya Buffles de Borgu ya nchini kwa Benin. Kisha mara baada ya hapo tunaona mnamo mwaka 2018 alijiunga na klabu Africain ya nchini Tunisia kutokana na ubora wake ambao aliuonyesha na klabu Africain wakaweza kumsajili. Lakini mwaka 2013 alicheza soka la kulipwa kunako bara la Asia katika nchi ya Saudi Arabia katika klabu ya soka ya Al Taraj. Lakini tunaona akadumu kwa msimu mmoja, kisha msimu uliofuatia 2024 tunaona mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya ES Setif inayoshiriki ligi kuu nchini Tunisia. Kwa hiyo akarejea tena nchini Tunisia mara baada ya kucheza mwaka 2018. ES Setif ni miongoni mwa klabu kubwa pale nchini Tunisia. Kwa hiyo tunaona msimu mara baada ya kucheza Simba wameweza kumfuatilia na kuvutiwa kupata huduma ya kiungo. Licha ya kiungo huyu kuwa na ofa nyingi nje ya bara la Afrika, hata ndani ya bara la Afrika, kutokana na uwezo wake wa kukaba na kupiga pasi kwa usahihi, basi nyota huyu amevutiwa na project ya klabu ya soka ya Simba na kuweza kusema yuko tayari kuitumikia klabu hiyo kama watamtimizia maslahi yake ambayo kwa upande mwingine Simba ambayo anahitaji. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji mzuri ambaye akienda kukaa katika eneo la katikati pale, basi watavuruga kweli kweli na viungo ambao kwa sasa wapo kama Yusuf Kagoma, bila kumsahau mchezaji mwingine huyu ambaye Simba amemsajili Alassane Maodo Kante. Kwa hiyo tunaona Simba wanataka kwanza kuboresha katika eneo la kiungo, kisha eneo la mawinga na viungo watengenezaji, kisha mabeki wa katikati. Kwa hiyo Simba ijayo itakuwa ni ya kutisha kweli kweli. Huyo ndiyo kiungo ambaye ni mtaalam kweli kweli RODRIGUE KOSSI, ambaye kwa sasa anatajwa kumalizana na klabu ya soka ya Simba Sports Club.